Habari ya asubuhi mpendwa mtazamaji wa Star TV. Karibu sana katika Tuongee Asubuhi siku ya leo, siku ya Jumapili, tarehe ya 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016. Karibu sana, na kama ilivyo kawaida kila siku za Jumapili na Ijumaa tunakuwa tunaangazia zaidi yanayohusiana na masuala mazima ya siasa na uchumi. Lakini kwa siku ya leo basi tutakwenda nayo yote mawili kwa pamoja, kwa maana ya kutazama uchumi, lakini katika mwelekeo wa kisiasa. Ukishuhudiwa katika serikali ya awamu ya tano, kumekuwa na vita dhidi ya watu ambao kuna kila dalili ya kuonekana kuwa wanahujumu uchumi. Utakumbuka pia upotevu wa baadhi ya makontena bandarini jijini Dar es Salaam, lakini pia kuwepo kwa watu wachache ambao wamejimilikisha vitu vingi, lakini imekuwa ni vita kubwa katika serikali ya awamu ya tano, hasa wale ambao pengine yale ambayo wanayafanya yanalikosesha taifa mapato. Basi yote kwa yote, ukija katika tathmini ya jumla ni kama hujuma dhidi ya uchumi, na ndivyo ambavyo mada inasomeka chini ya runinga yako hapo. Mimi naitwa Leonard Mapuli, na kama kawaida, kama ilivyokuwa ada kila Jumapili, nakuwa siko peke yangu, nakuwa na mwenzangu Comrade ama pacha wangu Yusuf Kamote kwa upande wa Dar es Salaam. Basi na wageni wetu huko Dar es Salaam ni Abdul Kambaya, huyu anaongoza kurugenzi ya habari kutoka chama cha wananchi CUF. Halikadhalika yuko huko Lenatus Mkinga, mwanaharakati huyu. Hapa Mwanza nina Edwin Soko. Soko, karibu sana.
Salama sana. Hapo vipi?
Karibu sana na heri ya mwaka mpya. Kutoka mwaka umeanza hatujaonana kabisa.
Yeah, ni kweli, lakini tunashukuru Mungu na mwaka umeanza vizuri, mwaka umeanza vizuri, tunatumai tutamaliza mwaka vizuri zaidi.
Mwaka umeanzaje kwako? Inshallah.
Yeah, inshallah.
Karibu sana.
Asante.
Basi ni mgeni wangu kwa upande hapa Mwanza, lakini Edwin Soko yeye ni mwanahabari mwandamizi, ndio tutakuwa naye hapa Mwanza naye kuweza kuangaza naye. Lakini basi kwa kuanza mjadala huu naomba ni ukabidhi moja kwa moja Dar es Salaam kwa mwenzangu Yusuf Kamote. Mjadala utaanzia huko na kisha baadaye tutakuja kuupokea hapa. Yusuf, habari ya asubuhi, bila shaka umefika Dar es Salaam salama kabisa, na karibu basi uweze kupokea matangazo haya kwa maana ya kuanza mjadala huu kwa upande wa hapo Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana mwenzangu Leonard Boniface Mapuli, na nikushukuru kwa kuweza kufungua vizuri kabisa mjadala wetu wa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016, ikiwa ni juma la pili tu tunakutana mimi na wewe na mtazamaji wetu katika mjadala huu wa Tuongee Asubuhi, na nimshukuru pia mtazamaji kwa kuwa sehemu ya asubuhi katika mjadala huu wa Tuongee Asubuhi. Basi ikiwa ni takribani siku 9 naweza nikasema tangu tuanze mwaka, viashiria mbalimbali vya wabashiri mbalimbali vimeanza kuonesha katika medani za uchumi kwa ukanda huu wa ukanda wa jangwa la Sahara, ikitarajiwa uchumi wa ukanda huu wa jangwa la Sahara kushuka kwa kadri ya asilimia isiyopungua 4.5 kutoka kwa asilimia 5 kwa mwaka jana, mwaka 2015, 2014, 2015, lakini ikionyesha kumbukumbu ya karibu kabisa kupungua kwa uchumi ama kushuka kwa uchumi kwa kadri ya asilimia 5.2 mwaka 2013, huku viashiria hivyo hivyo kutokana na sababu mbalimbali za ukanda huu wa jangwa la Sahara. Wabashiri wengi wamebashiri kwamba uchumi kwa ukanda huu wa jangwa la Sahara ya Afrika utashuka kwa kiwango kisichopungua asilimia 5.1 kutokana na sababu kadha wa kadha, lakini sababu mojawapo kubwa ikiwa ni kupanda kwa gharama za bidhaa zinazoingizwa katika ukanda huu wa jangwa la Sahara, lakini kadhalika ni uagizaji wa mafuta, nayo imekuwa ni sababu mojawapo ya viashiria vinavyoonyesha huenda uchumi ukaendelea kushuka jangwa la Sahara. Basi inakuwa ni sehemu ya mada yetu siku ya leo, lakini msingi wake mkuu ni kuangazia hujuma dhidi ya uchumi kwa nchi ya Tanzania. Tumeshuhudia wiki chache zilizopita kukamatana kamatana katika maeneo kama bandari, TRA, na hatimaye TRA nasema kukupwa wa kuvusha kabisa ile rekodi yake ya kukusanya mapato kwa kukusanya kwa mwezi mmoja, mwezi Disemba, zaidi ya trilioni 1, ikiwa ni sehemu ya historia katika ukusanyaji wa mapato kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini nchini Kenya utakumbuka tu mtazamaji, uchumi wao unaelekea nao ukiwa katika wastani huo huo wa kushuka kwa asilimia Zisizopungua 4.2. Lakini ukanda wa Afrika ya Magharibi, sababu kubwa ya kushuka kwa uchumi wao mwaka jana, mwaka 2015, ikiwa ni mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, bado imekuwa ni sababu mojawapo iliyopelekea kushuka kutokana na uingizaji na usafirishaji wa bidhaa kuwa si wa wastani uliopita kwa miaka 3 na miaka 4 iliyopita. Basi hiyo ni takwimu tu ndogo ya mwenendo wa uchumi katika bara la Afrika. Lakini siku ya leo tukiangazia hujuma dhidi ya uchumi, tutakumbuka miaka ya 80, ndugu mtazamaji wa Tanzania, tulikuwa na sera ama tulikuwa na sheria mbalimbali za kuzuia hujumu uchumi ama economic sabotage law, na vitu vingi zaidi vilikuwepo. Lakini siku ya leo tunaiangazia Tanzania ikiwa na viashiria vya kama watu kuanza kuangazia kama ni hujuma dhidi ya uchumi wetu. Basi ndio inakuwa sehemu ya mada yetu, na nikukaribishe na nikusii tu kuwa sehemu ya kipindi hichi na kuwa sehemu ya asubuhi hapa Tuongee Asubuhi mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Yusuf Kamoti na wageni wangu ni Abdul Kambaya, mkurugenzi katika idara ya habari kutoka Chama cha Wananchi CUF. Abdul, karibu sana.
Asante.
Imani yenu ni uliberali na uliberali ni sehemu ya mjadala huu, basi karibu tujimwa yote.
Naam.
Lakini kadhalika ninaye Renatus Mkinga, mchambuzi, mimi namwitaga mchambuzi mzoefu, vile vile mwanaharakati mwandamizi kabisa wa katika siasa na uchumi kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini Tanzania. Karibu sana Renatus.
Asante sana.
Mara mwisho tumekutana mwaka jana tukijadili juu yaliyotokea bandari. Leo tunaangazia kama viashiria mbalimbali vya hujuma dhidi ya uchumi wa Tanzania.
Sawa kabisa.
Huku rekodi ikituonyesha kwa kadi ya miaka 3 uchumi umekuwa ukishuka. Hatuna rekodi inatuonyesha umepanda kwa asilimia kubwa sana, lakini kuna kuwa na vianishi vingi zaidi vya kushuka. Ikiwa sehemu kubwa zaidi ni kwenye kuna upungufu mkubwa katika usafirishaji wa bidhaa dhidi ya uingizaji wa bidhaa nchini. Labda kwa upande wako, kwa uzoefu wako, unaposikia neno hujuma dhidi ya uchumi, tafsiri gani inakujia?
Hujuma dhidi ya uchumi unaweza ukachukua katika sura mbalimbali. Sura ya ukwepaji kodi ni hujuma dhidi ya uchumi. Kuzingizia kwamba mizigo hii inakwenda Zambia, mafuta haya yanakwenda Zambia au yanakwenda DRC, halafu hayaendi DRC, hiyo ni hujuma. Vile vile manake tungetaka kuzungumza maeneo yote, inabidi kipindi kiwe siku mzima. Hata mtu anapoharibu viwango vya elimu nchini ni hujuma kwa uchumi wa nchi, kwa sababu tuko na watu mbumbumbu. Watu watashindwa kuwekeza hapa, watamwajiri nani kwenye uinjinia? Watamwajiri nani kwenye mifumo ya elimu? Watamwajiri nani kwenye mifumo ya kuendesha mitambo? Mimi nimetoka India juzi. Ukifungua gazeti la Bombay Times la Jumapili au Mumbai Times au Mumbai Mirror, peji 5-6, nchi za Mashariki ya Kati, yani Bahrain, Saudi Arabia, Kuwait, wanatangaza nafasi za kazi. Wanataka madaktari, wanataka mainjinia, wanataka wapishi, wanataka madereva, wanataka mabingwa kuendesha magari makubwa. India nyingi. Nikawa najiuliza, hivi sisi Tanzania vijana hao wanazunguka zunguka mle ndani, hawawezi hata kufundisha Kiswahili Nigeria, hawawezi hata kufundisha Kiswahili nani Saudi Arabia. Hatuna mainjinia sisi, hatuna mapilot sisi. Maana ni kitu gani? Kwa hiyo hujuma ya uchumi sura yake ni kubwa, sio sura ndogo tu. Kwa hiyo mimi katika mazungumzo ya leo nitajikita katika sekta moja tu, sekta ya uchumi katika bandari zetu. Juzi
Tutarejea hapo katika kujikita katika kuangazia tu hujuma ya uchumi unaofanyika katika bandari, haswa bandari ya Dar es Salaam geti namba 5.
Bandari zote
Maki limekuwa geti maarufu. Labda kwa Abdul Kambaya, kwa upande wako tunaangazia hujuma ya uchumi, lakini katika imani yenu nyinyi kama chama cha wananchi CUF, mlengo wa uliberali, nini tafsiri ya hujuma dhidi ya uchumi katika mfumo ama katika mtazamo wa kiliberali?
Kwanza lazima tufahamu tu uliberali unautazamaje uchumi. Sisi katika uliberali tunaamini katika uchumi unaotegemea soko huria. Unapokuwa na uchumi unaotegemea soko huria, katika imani yetu ya kiliberali, hapo ndipo unaweza ukakuza uchumi, kwa sababu unaingia katika ushindani wa bei, kwamba bidhaa zako, huduma zako unazozitoa zinahitaji kupata bei iliyo bora. Kwa hivyo hujuma unaweza ukaiweka katika maeneo mawili ukizungumzia hujuma ya kiuchumi. La kwanza, Mzee Mkinga amesema vizuri, swala la ukwepaji wa kodi. Lakini kodi inakusanywa ama inakwepwa huku kuna sheria inayoongoza ukusanyaji wa kodi. Sasa tatizo kubwa sio lipo kwenye ukwepaji wa kodi, usimamizi wa sheria ya ukusanyaji wa kodi, na hili ndio alianza nalo Waziri Mkuu. Hili ndio alianza nalo Mheshimiwa Rais. Rais watu wa kwanza aliwapa fursa ya kukutana nao baada ya kuwa ameapishwa ndio wafanyabiashara, na akazungumza nao kwa mapana, akawapa nafasi, akawapa fursa. Sasa mimi sitegemei, sisi CUF hatutegemei kama katika mazingira yale pamoja na kuheshimiwa wafanyabiashara wakawa wao ndio grupu la kwanza kukutana na rais, na rais akazungumza nao katika lugha ya kirafiki kabisa, akaonyesha madhaifu, akaonyesha jinsi ya kwenda, akatoa wito wa kushirikiana na serikali, ipo tayari kuwapa kila aina ya msaada kuhakikisha wawekezaji, wafanyabiashara wa ndani wanafanya vizuri. Zungumzia maeneo mengi na Mkinga amesema hapa hatuwezi.
Nafasi kubwa ya nchi ambayo inajiendesha kwa mfumo wa soko huria ama mfumo wa soko ni kuamini zaidi uingizaji na kutoa bidhaa.
Ndio.
Tanzania ni kati ya nchi ambazo zinapokea bidhaa nyingi kuliko bidhaa zinazosafirisha.
Sasa
Katika mfumo kama huo, nadhani Tanzania ina nafasi gani katika mfumo wa soko wa dunia?
haina nafasi ya kukuza uchumi wake, na ndio maana umekuja na takwimu hapa za kushuka kwa uchumi, kwa sababu sisi tunakuza uchumi wa wenzetu zaidi kuliko wetu. Sisi tunanunua zaidi, tuna import zaidi kuliko kuexport, na vitu vya kufanya exportation tunavyo vingi. Sasa hivyo havitoki kwenda. Mkinga alikuwa anasema atazungumzia zaidi bandari. Bandari inaingiza, inapaswa kuingiza na kutoa.
Na kutoa.
Sisi tunaingiza tu, hatutoi.
Narudi kwako Mzee Mkinga.